Mimi nakuwa munene wacha.
Aha.
Haki ya Mungu.
Na muda wote huko hapa hapa Kiperesa.
Nakuwa nakaa Liganga kulima shamba langu la eka 3.
Eka 3 ndio unalima. Na sasa hivi bado unalima?
Bado nalima hata sasa. Mimi natafuta wanitafutia trekta Magufuli anda kanilimie.
Na aha. Na kumbe wewe unaweza kutusaidia kuwajua wenyeji wa hapa na wale walio walowezi. Wale waliokuja kiujanja ujanja, bibi, si unaweza kuwajua?
Kwa ujanja hawa mimi siwataki.
Hawataki.
Siwataki kabisa.
Lakini tukiomba utusaidie, si unaweza kutusaidia?
Mimi nitamsaidia tu, huyu ni mgeni, huyu si mgeni.
Aha. Aha. Mungu akubariki.
Kabisa baba.
Yaani endelea kufanya hivyo kwa ajili ya usalama wa taifa letu.
Amina. Wasalama wa taifa yetu.
Na tunataka wazalendo mpaka tuzeeke tuwe kama wewe bibi.
Sawa sawa baba. Sawa.
Na hawa walowezi tuwajue wasije kuwa wakapata nafasi kubwa kwenye serikali.
Kubwa kabisa baba.
Kwa hiyo tutakutembelea bibi.
Mimi niko hapa kwa Mustafa na nyumba yangu.
Mimi nitakuja siku nyingine tukae tuongee, unionyeshe hao walowezi wote.
Tuongee.
Na bibi, asante sana.
Baba.
Haya, asante, wewe na jioni njema.
Baba.
Tupambane na wahamiaji haramu kwa sababu pia wanaongeza mzigo kwa serikali kuweza kuwahudumia kwa mujibu wa sheria. Wahabeshi wengine wanatoka Kenya. Sasa lazima tuwatambue. Lazima tuhakikishe sisi ambao ni raia wa Tanzania tumejiandikisha kwenye madaftari ya wakazi. Kama wewe ni mkazi wa hapa na jina lako haliko kwenye orodha ya watendaji kata na vijiji, tutaanza kuwa na wasiwasi, kwa nini unajificha? Hutaki kuonekana kwenye orodha ya wakazi wetu wa Kiperesa, watoto wetu
Hili somo ni somo zuri na tunaomba hili somo liendelee. Amekuja huyo nani afisa wa uhamiaji, vile vile ni vizuri zaidi akaja naye kama OCD. Kwa hiyo ili wananchi wapate elimu hiyo wasaidie, inaweza ikapunguza. Kabla ya elimu hii watu kwanza walikuwa na wazito kwenda kujitokeza hata kwenda kujiandikisha kupata vitambulisho wa taifa, lakini kwa siku hii leo elimu hii baada ya kutolewa watu wamehamasika, na kila moja kila sehemu niliyopita wanatamka kesho kesho lazima nijitokeze nikajiandikisha ili nipate kitambulisho cha taifa.
Tumepata elimu ya kutosha kuhusu mambo ya vitambulisho na mambo ya uhamiaji. Tumepata elimu ya kujua kama uhamiaji haramu ni upi, uhamiaji ambao kwamba sisi tunatakiwa tumetoa taarifa kwa viongozi wetu ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na izidi kusonga mbele.
wote. Na unasema unawajua.
Mimi ya.
Asante bibi, asante sana.
Baba.
Haya, asante, wewe na jioni njema.
Baba.